Hii ni Captain TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata information zaidi ya hizi hapa. Dada tunayemwona hapa juu ni Madam Wema Isaac Sepetu ambaye reputation yake kila Mtanzania anamfahamu, ni superstar kwa hapa Bongo. Lakini ndani ya wiki hili amefanya kitendo kingine kikali kikali zaidi. Dada huyu wiki hili kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, siwezi kuendelea kuishi kwenye nyumba inayonikosesha amani. Peace of mind is everything for me. Natangaza rasmi kuondoka Chadema na kurudi nyumbani. Nyumbani ni wapi jamani? Tujikumbushe kidogo. Mdada huyu ni mwana CCM kama tulivyokuwa tunafahamu zamani, lakini kwa mishemishe za hapa mjini na mambo ya hapa na pale, visasi na nini, kwa hasira alikiama chama chake na kuja chama cha Chadema. Sasa ameandika hapa kurudi nyumbani, maana yake anahitaji basi kurejea CCM. There is no place like home, anasema hakuna mahali kama nyumbani. Feel good to be back, nitajisikia vizuri nikiwa nimerudi. Basi Wema Sepetu mpaka sasa bado hatujafahamu sababu za kurudi CCM, lakini sababu kubwa ambazo kila mtu anazitaja ni kwamba nyumba ya mama yake inataka kupitiwa na bomoa bomoa. Basi wanachukulia swala hili kama ni mgogoro wa kisiasa, kwamba yeye alikuwa ni mwana CCM na baadaye akakisaliti chama chake na kuhamia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini issue sio hivyo tu. Issue sasa ni kwamba yeye ndiyo ameamua tena kwa mara ya pili kukihama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hata chenyewe alikuwa ameshaanza kufanya nacho kazi. Na kama unafahamu na kama unafuatilia, Wema Sepetu alikuwa na kesi ambayo ikimkabili ya madawa ya kulevya. Mwanasheria mkuu wa Tanzania ambaye alipata ajali ya kupigwa na risasi mjini Dodoma, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akimsaidia. Lakini sasa pamoja na kurudi CCM, wa baadhi ya wana CCM wamegoma kumchukua, na baadhi yao wakawa wameandika habari kama hii hapa. Nimesikia habari mitandaoni, napenda kuweka rekodi hii sawa. Chama chetu sio daladala ambayo mtu anaweza panda na kushuka wakati wowote apendao. Chama chetu kina misingi, imani, masharti ya wanachama, na zaidi ya yote ahadi ya mwanachama ambayo moja inasema, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM. Ni heri akabaki huko huko ama akaanzie kule ambako alichukulia kadi yetu. Kuijenga CCM mpya na yenye kuheshimu nidhamu ya chama sio kazi ndogo. Inataka viongozi wanyenyekevu, watumishi na wanachama waaminifu. Kukosa uaminifu kwa chama inatosha kumkataa mtu kuwa mwanachama wetu. CCM mpya itakuwa chungu kwa baadhi ya watu, lakini itakuwa dawa tamu kwa wengi wetu na kwa afya ya chama chetu CCM na taifa kwa ujumla. Baada ya Wema Sepetu kuposti kwamba anahitaji kurudi CCM, baadhi ya makada wakubwa CCM kama Moses Nape Nnauye alimwandikia karibu nyumbani, lakini katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Humphrey Polepole, lakini yeye ameonekana kuwepo utata, lakini bado haijawa confirmed kwamba Wema amepokelewa rasmi, lakini basi amekihama rasmi Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi usisahau kusubscribe. Hapo chini ya habari hii kuna kitufe chekundu, na kuomba basi na kuomba unisaidie kusubscribe. Unakigusa kile kitufe basi unakuwa umesubscribe. Basi ni hayo tu kwa leo, usikae mbali nami. Baada ya hapa nitakuletea taarifa ya kwamba Mbowe na Mheshimiwa Lowassa interview yao kwamba wamelichukuliaje swala hili, kwa sababu chama chao kimekuwa kikihamwa hamwa. Basi naomba usubscribe. Asante.